Mambo vipi mtazamaji wa Mpenja TV? Mimi naitwa Jane Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu ya NBC, tumetembelea mpaka maeneo ya Lindi ambapo tunafahamu ya kwamba siku ya Jumamosi ya tarehe 20 ya mwezi wa 11 mwaka 2021 Namungo watamenyana na Yanga Sports Club katika uwanja wa Ilulu. Sisi tumetembelea mazoezini hapa Namungo akiwa wanafanya mazoezi kuweza kuhakikisha kwamba siku ya Jumamosi wanaondoka na pointi tatu. Tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza na kocha msaidizi wa Namungo Godfrey Okonko, lakini pia tumezungumza na Shiza Ramadhan Kichuya. Nafahamu tukitaja hilo jina unaelewa ni balaa gani lilikuwepo kwa nyuma kipindi hicho akiwa anacheza Simba. Bila kumsahau, huyu ni Mkongo, tunawapa nafasi sana Wakongo kucheza soka letu ya Tanzania, na tukiwapa nafasi basi hawaifanyii makosa. David Molinga tumepiga naye story pia. Bila kusahau Mpenja TV tunadhaminiwa na GF Trucks and Equipments. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori mepesi aina ya XCMG. Unaweza kuwafuatilia katika mitandao yao ya kijamii kuweza kujua ni namna gani bidhaa zao zilivyokuwa bora. K4S Security nao wanatupiga tafu katika upande mzima wa ulinzi bora na salama. Bila kusahau mabingwa wa kuuza viatu vya aina mbalimbali. Hawa si wengine ni Robi Sportswear ambao wanapatikana pande za Kariakoo, Shell ya Big Bone. Mimi ni Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Endelea kufuatilia Mpenja TV kwa jina moja tu la Mpenja TV. Binafsi napatikana kwa jina la Jane Kishai, unaandika JANNEY unaunganisha Kishai. Kichuya, mambo vipi?
Baridi wa afya.
Mzima kabisa. Naona kweli baridi na baridi lipo eh?
Baridi hamna huku jua tu.
Nataka nifahamu Kichuya, wewe ni mkongwe kwenye hili soka lakini pia umecheza katika ligi tofauti tofauti kwa hapa Tanzania. Kiupande wako mchezo huu wa Jumamosi unautazamaje?
Na utazama kama michezo mingine tu ambayo tulikuwa tumecheza huko nyuma.
Unahisi utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Utakuwa mchezo mzuri, mgumu, alikuwa amejipanga vizuri atapata matokeo.
Mnapokutana na Yanga na ukizingatia wewe ulicheza Simba na kipindi kile Yanga ulikuwa unawasumbua sana. Kwanza ukisikia mnaenda kucheza na Yanga ni kitu gani ambacho kinakujia ni kichwani mwako?
Hakuna kitu ambacho kinanijia, yani inanijia tu ile hali kama ni timu nyingine ambayo naenda kucheza nayo, isipokuwa wao ni timu kubwa, hizi nyingine ni timu za kawaida. Kwa hiyo mchezo ni ule ule tu, isipokuwa wao ni timu kubwa tu.
Wanasema eti unawaadhibu sana Yanga, kwa hiyo utakuwa pengine umewakamia. Hii ni kweli?
Sijawahi kuwakamia Yanga mimi, isipokuwa tu Mungu akishapanga lake huwezi kupangua.
Kwenye ligi hii hamjaanza vizuri sana wala hamjaanza vibaya. Tukiangalia katika msimamo mko nafasi ya 11 na mkiwa mna alama 5 tu. Vipi huu msimamo nyinyi unawaathiri vipi?
Bado haujatuasili chochote kwa sababu ndo kwanza tuna mechi ya 5, safari bado ndefu, kuna raundi ya pili, ila isipokuwa ni vizuri kukusanya pointi za mapema ili baadaye wewe uone tu jinsi gani utajipanga kwa ajili ya kuangalia pale ambapo unapotaka kufikia. Kikubwa si kwetu hii haijatuasili, na kwa pamoja, kwa sababu mwalimu anajua wapi tunateleza, wapi tunatakiwa tufanye marekebisho ili tuendelee kuwa sawa. Basi mwalimu ana kazi ya kufanya ili kuona timu yake inapata matokeo kwenye mechi ambazo zinazokuja.
Tukiangalia katika wafungaji bora unashika nafasi ya 5 ukiwa na magoli 2. Je, siku ya Jumamosi tutarajie kuona goli la 3?
Inshallah tumuombe Mungu, yote yanawezekana.
Una kitu gani cha kuwaambia washabiki wa Namungo?
Kikubwa anachowaambia waje kwa wingi Jumamosi kuja kukifuata kile ambacho wanachokuja kukifuata akiwa wanatoka nyumbani. Hatutowaangusha hiyo siku ya Jumamosi. Sisi tunajipanga kwa ajili ya kupata matokeo na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tutapata matokeo.
David Molinga ni moja kati ya wachezaji raia wa Kongo ambao wamepata nafasi sana katika soka letu la Tanzania. Mambo vipi?
Yeah, fresh dada.
Uko mzima kabisa?
Yeah, niko fresh, I'm okay.
Mimi nataka nifahamu kwanza, msimu uliopita uliondoka Yanga ukiwa ni mfungaji bora. Tutarajie nini sasa kwenye ligi kuu ya sasa hivi?
Ligi tata hivi ya sasa hivi iko ngumu sana sababu iko tofauti sana na ligi ya kipindi ile mimi nilikuwa Yanga. Sasa hizi ligi is very strong sababu unajua hata wanaangalia mamechi ya sasa hizi challenge iko nyingi sana. Timu yote yana improve, anacheza vizuri zaidi. Fresh.
Ni kitu gani kimekusumbua baada ya kutoka kule Yanga sasa hivi umekuja sasa Namungo, labda cha tofauti unachokiona wewe?
Na sasa hivi fresh sababu kipindi nilikuwa Yanga hata Swahili yangu ilikuwa sio nzuri, kwa difficulty ya language. Sasa hivi iko fresh sababu ilikuwa kipindi yangu ya kwanza nchi ya Tanzania. Sasa hizi hapa pili niko fresh kabisa, niko kama kwangu, niko okay.
Oh, Wakongo wengi mnapata nafasi ya kucheza soka la Tanzania. Unahisi ni nini kinachofanya mpaka Watanzania wanakuwa wanawaamini sana, na nini ambacho kinakujia moyoni unapoona kwamba da naenda kucheza soka Tanzania?
Sasa hivi sababu serious, unajua hata Azam, ile Azam Complex ana support matimu sana. Hii nzuri, nakupa challenge nzuri. Soka Tanzania iko nzuri, uliona hata unacheza, uliona organization na timu zote iko safi, fresh sana.
Kwenye hii mechi ya Jumamosi na Yanga unaitazamaje?
Mpira is 90 minutes.
Maneno ya mashabiki, wachezaji uwanjani.
Unahisi kwamba mechi ya Jumamosi inaweza karudisha jina lako kwenye ramani ya soka ya Tanzania?
Lakini ile mechi bahati mbaya mimi sichezi, alifungia mechi tatu. Lazima tuna support team, tunataka ushindi, ile points tatu muhimu kwetu, nasaidia tusogea mbele.
Nini sasa mashabiki waje kutarajia katika mechi za mbeleni kwa Molinga?
Subiri tu, Mungu mwenyewe anajua. Tuombe Mungu tufike salama, mambo yote ni kwa safi.
Tunasema inshallah.
Okay, tokos.
Asante sana. Niko na kocha msaidizi wa Namungo Football Club, Godfroid Okoko. Habari yako coach?
Nzuri sana, hakuna shida.
Kwema kabisa. Umejipangaje kwa mchezo wa Jumamosi?
Kivyangu niko vizuri, wachezaji wako vizuri, tuko vizuri, tunasubiria mechi. Kitu
Hakuna mchezaji yeyote ambaye atakosa mchezo?
kiko safi.
Kwa upande wa injury ambao wachezaji watakosa huo mchezo?
Amna, wachezaji wote wapo wazima, na wenye walikuwa walisafiri ku national team zao wamerudi wako wazima. Haya, tunangoja tufanye training mbili tatu za mwisho, tutaangalia.
Kwa mchezo huu tunafahamu ligi kuu wote timu zote ambazo zinacheza ni timu kubwa, lakini tukizungumza timu kama Yanga ni kubwa, na tukiangalia katika ligi kuu ya NBC sasa hivi iko kileleni inaongoza. Na nyinyi Namungo hatusemi kama mmeanza vibaya au mmeanza vizuri sana, mpo katikati. Nataka nifahamu kiupande wenu, wakati mnajua mnaenda kucheza na hii Yanga, ni pressure gani ambayo mnakuwa nayo kuhakikisha kwamba hata mnapoingia uwanjani mnaishusha na mnafanya vizuri mnapokutana na timu kubwa kama hii?
Ukisha kuingia uwanjani una pressure, maana yake mambo yote utaharibu. Sisi tutaingia uwanjani na tunaingia kwa machi zote, tunaingia tuko tayari, tuko vizuri, tunatumikisha mfumo wetu kisi tuliupanga. Ukikuwa vizuri alhamdulillah, kiendeka vibaya tunakerebesha uwanjani, lakini kivyetu sisi tuko tayari, hatuna pressure hata moja, tuko sawa, tuko poa.
Mmezoea kucheza uwanja wa Ruangwa wa Majaliwa Ruangwa kule, lakini sasa hivi mnakuja kucheza hapa Ilulu, japokuwa sio mara yenu ya kwanza. Je, utawaathiri kwa namna yoyote ile?
Ruangwa ilibakia Ruangwa, hapa tuko Lindi, njoo nyumbani. Kiwanja tumeshakizoea, tunakitumikisha siku moja moja. Matokeo sio kiwanja kibaya, sio kibovu, ni jua na opponent anacheza kwa kile kiwanja. Kwa hiyo sasa sisi kia muhimu ni kubakia tuko wale wale michezo, katika mchezo wenyewe utakuwa tunacheza na Yanga.
Utatumia mfumo huo wa siku zote au utabadilisha kidogo ili kwenda na sawa?
Mechi zote hazifanani, tunaweza tukachange kama au tunaweza tukarudia ndani. Mwalimu hatujakamata kamati ya ufundi, tuko tunatayarisha mfumo mpya, lakini na utaonea uwanjani. Lakini zingine zote tumezitumikisha zikatupa result na zingine zikashindwa, lakini hivi tuko tunatengeneza wengine mpya wa mzuri, tutatumikisha machi ya Yanga.
Namungo mmesajili vizuri sana, mna kikosi kizuri. Nini shida kwenye matokeo? Wapi mnateleza kidogo?
Hiyo kwa kweli watu wengi wanajiuliza hiyo swali, lakini msisahau kama timu ni sa kujenga nyumba, sio leo leo unaleta matafari unajenga papa unaweka milango haiko yake. Kubomoa ni siku moja, lakini kujenga ni kila siku, kila siku. Itafanya hivi. Ni mwezi wa tatu huu tumo na wale wachezaji, na waza mambo yako yanaingia. Ukiangalia mechi ya kwanza tumecheza mpaka mechi ya tunacheza ya Simba hatuyafeli sana, tukose kushindwa kucheza. Piko kitu kenye kina haki ya kuwa ile muunganiko na ile ya ndani inatakika, na ndio maana timu inakuwa kocha wengine wanawapatiaka miaka mitatu, miaka minne, juu ya nini? Filosofi yake wachezaji wake wamuelewe. Lakini sisi tutaunganisha hivi, nawaza na hii mechi ya Yanga, nawaza maunganisho itakuwa vizuri zaidi.
Washabiki wa Namungo watarajie nini sasa katika mchezo huu dhidi ya Yanga Sports Club wa Jumamosi?
Kia kwanza nataka kuambia kama washabiki wazuri wanapaswa kuwa kiushindi, wanashinda na timu, tukishindwa tushindwe kama vile timu. No. Waje wa support timu yao, haijakuwa late. Waje watusupport, ushabiki wao ni nguvu kwetu. Tunawaomba kabisa. Mimi kama vile kocha msaidizi wa timu ya Namungo nasema nafasi ya kocha, waje watusapoti, tuko tayari.
Na tutakuwa tena tayari siku zijazo.
Shukrani sana.
Asante mama.
Shukran kwa wadhamini wetu GF and Equipment Limited. Hawa ni mabingwa kuuza malori aina ya CXMG, lakini pia bila kuwasahau K4S Security, mabingwa wa ulinzi bora na salama. Robi Sportswear ambao wanapatikana pale Kariakoo, Shell ndio ambao wanatudhamini. Lakini endelea kufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga.